Haleluya.
Hallelujah.
Atakaa chini.
They will sit.
Kinachozuia, mimi ni mwana wa Mungu na Mungu ananiwazia mema.
What hinders? I am the Son of God, and God thinks well of me.
Hafurahii mimi nikae katika mateso.
He's not
Hafurahii nikae katika mateso.
happy when I stay in suffering, but today call him and he doesn't hear.
Na leo nimuite asisikie, basi utamwona ametulia.
Then you'll see them being calm.
Kama ni jaribu litaondoka.
If it's a temptation, it will go away.
Maana jaribu halipiti siku 10.
Because the temptation never passes 10 days.
Siku 10 yaweza kuwa siku 10, yaweza kuwa wiki, yaweza kuwa mwezi.
10 days can be 10 days, or a week, or a month.
Ametulia.
They are still calm because they are believing that of God, that God is their hope.
Maana anaamini la Mungu hili. Na Mungu ndiye tumaini lake. Na ana hakika na hilo.
And they have an assurity that they are never in haste.
Utamwona hana haraka. Anakungoja, anakusubiri.
They wait. They wait.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakungoja, anakusubiri, hana haraka.
They always wait and wait again. They are never in haste.
Na kinasema haleluya, aaminie hana haraka.
And it says, hallelujah. One who believes is never in a hurry.
Aaminie hana haraka.
One who believes is never in a hurry.
Aaminie hana haraka.
One who believes is never in haste.
Na utaona njia inatokezea.
And you'll see a way through.
Utaona njia inatokezea.
You'll see a way through.
Utaona njia inatokezea.
You will see a way through.
Maana Mungu wetu ni hakika.
Because our God is an assurity.
Na Yesu Kristo alikuja chini ya jua kuregeshea uhusiano wetu na Mungu ambao ulikuwa umevunjika kwa sababu ya dhambi.
And Jesus came under the sun to bring back the relationship that had broken because of iniquities.
Kazi iliyomleta hapa chini ya jua hapa.
That's what brought Jesus under the sun.
Ukisoma Wakolosai 2:8, Wakolosai 2:13.
When you read Colossians 8, Colossians 2:13,
Haleluya.
hallelujah.
Alikuja Yesu chini ya jua kuturegeshea wanadamu uhusiano na Mungu ambao ulivunjika kwa sababu ya dhambi, maovu, zinaa, uchungu, kutoheshimu wazazi, dharau kwa wazazi.
Jesus came under the sun to bring back the relationship that had been broken because of sin, evil, adultery, bitterness, not respecting your parents, despising your parents.
Ndio Mkristo mwenye hakika na hili la Mungu ajapoona pingamizi maishani, hana haraka.
So a Christian who is assured with the word of God, when they see any hindrance in their lives, they are never in a hurry,
Maana hana haraka. Mungu alisema tukiomba tutapata.
because they believe when we pray, we'll get.
Mungu ni wa baraka.
God is of blessings.
Anapoona hajafikia hizo, anajua mimi ndimi sijapendeza Mungu.
When they see they have not got into that, they know that they haven't pleased God.
Hutamkuta akinungunika wala akilaumu.
You'll not see them murmuring or blaming.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajua mimi ni muovu, mimi ni muovu.
They know that they are evil. You are evil.
Ndio ukiona katikati ya waongofu tena kuna kuja maneno, hata muombe Mungu asisikie.
So if you see in the midst of Christians and you still have issues and you pray God doesn't hear, you are a believer,
Umeongofu lakini kuja maneno uone waomba Mungu asikii.
you pray and God doesn't listen.
Mwenye hakika anatulia.
One who is assured will be calm.
Haleluya.
Hallelujah.
Anatulia.
Will be calm.
Maana anaamini kote kote.
Because they believe on all sides.
Baraka ziko, kupona kuko, tena dhiki iko kwa mwenye dhambi.
Blessings are there. Healing is there. And tribulations are there to a sinner.
Amen.
Amen.
Heshima iko kwa atendaye mema na dhiki iko kwa atendaye dhambi.
Respect is there to one who does good. And tribulations are there for one who sins.
Aliye na hakika anakaa chini.
One who is assured will stay down.
Ni wapi nimemtenda Mungu dhambi?
Where did I do wrong to God?
Amen.
Amen.
Haki yangu kama mke ndani ya nyumba ni kuheshimiwa.
For you as the wife, you need to be honored.
Leo nisiheshimiwe, hata mume anitukane asinihesabie haki.
Today I'm not honored, and my husband insults me.
Aliye anaamini Mungu halaumu mwingine, anakaa chini.
One who believes in God doesn't blame anybody. They tarry.
Mbona nikose haki yangu
Why should I not get my justness?
kama mume?
As a husband, because a wife was told to be submissive.
Maana mke aliamriwa atii mume. Leo huyo ameamriwa asinisikie, asinijali.
Today she doesn't listen to me, not to care about me.
Nina nini mimi?
What do I have?
Haleluya.
Hallelujah.
Na aliye na hakika la Mungu, ijapokuwa mke hampi utiifu, tena haachi kutenda mema
One who is assured with the word of God that the wife is not submissive, and they'll still do good
kwa huyu mtu huyu.
to this person.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama mke ana ubaya, aliye na hakika na la Mungu linasema, enyi waume pendeni wake zenu,
Even though your wife is evil, one who is assured, ye husbands, love your wives
msiwe na uchungu na wao, hata kama ana manyonge, hata kama hajafikishwa kukutii.
and don't have bitterness with them, even though they have any weaknesses, even though she's not submissive.
Aliye na hakika la Mungu bado ataendelea kumtendea mema huyu.
One who is assured that of God will still do good to the wife.
Maana jua nikimhuzunisha na kumwacha njaa na kumutesa, aliitwa mnyonge huyu, dhambi itakuwa kwangu mimi.
Because they know when you grieve them and let her go hungry and make her suffer, she was called a weak vessel. The blameless will be in me.
Ataendelea kutenda mema kwa huyu
They'll still do good,
pamoja na ubaya wake.
together with all the evilness.
Maana ana hakika na la Mungu linasema
Because they're assured that the word of God says,
usishindwe na ubaya, Usishindwe na ubaya, lakini ushinde ubaya kwa wema.
You should not be overcome by evil, but overcome evil with good.
Hata kama huyo ana ubaya, utamwona anaendelea kutenda mema,
Even though she's evil, you'll still see her doing good because they are assured with the word of God.
maana ana hakika na hili la Mungu. Na kesho utaona njia imetokezea hapo.
And today, tomorrow you'll see a way through.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu wewe watenda mema, hulipizi mabaya.
Because you're doing good, you do not pay vengeance.
Ikiwa huyu ameamuriwa na shetani akufanyie hayo, na wewe hulipizi kisasi, watimiza haki yako aliyokupa na Mungu, kwamba mtu huyu muheshimu, umtendee mema, Mungu ndiye atakuhesabia haki.
If she is doing this and you don't pay vengeance, you are doing what you're required to do, that you should honor this person and do good to her. God is the one who will esteem you and change all this evil to this person.
Kugeuza huu ubaya kwa huyu mtu huyu, atageuza tu,
God will change it.
maana Mungu anasema mwenye haki wangu
Because God said, my righteous one will stay in faith.
ataishi kwa imani. Haleluya!
Hallelujah.